Ukiwa mpole hakuna mradi utakaomalizika. Ni lazima kuwa kichaa kichaa. Ukimwangalia kandarasi wala usimwangalie yeye, aone sikio lako tu na asikie sauti inavyotoka, ndio watajifunza. Otherwise wataingia kwenye site, yatabaki maneno, wananchi wanahangaika bila kupata maji. Lakini niiombe wizara yako, saa nyingine ni lazima tuwe na mabadiliko mapana. Wazungu wanasema to look outside the box. Hapa Tunduma, hapa Tunduru na barabara yote hii mpaka Namtumbo, mpaka Songea, nenda mpaka Mtwara kwa kupitia Masasi. Ukiambiwa miji yetu hii haina maji, ukimwambia mtu wa Ulaya au mtu wa China, wanatucheka sana. Wanatuona ni watu ambao hatujui kufikiria, hasa kwa viongozi na watendaji wa Wizara ya Maji. Sisi wakati tunatengeneza hii barabara, kila sehemu tulikuwa tunaweka madaraja. Hayo madaraja yanapitisha nini? Yale madaraja yaliwekwa kwa sababu ya kupitisha maji. Yanatoka sehemu moja yanamwaga sehemu fulani. Tumeshindwaje Wizara ya Maji kila kwenye maeneo ya mito yanapopita tukachimba bwawa kule tukayakolekti yale maji, baadaye tukafunga mota, umeme upo, tuna supply maji kwenye mji unaotakiwa. Lakini tunafikiria namna ya kuchimba maji mita 200 wakati maji yanapita mita 0 kule juu. Mbunge wa Kusini amezungumza, yeye wanapakana na Msumbiji, lakini mpaka wa Tanzania na Msumbiji ni mto Ruvuma, na ni mto mkubwa ambao haukauki. Mimi nimeshapita pale Mtambaswala wakati naenda Msumbiji, wakati tunajenga lile daraja. Tumeshindwa kitu gani sisi wa Tanzania kuyategeshea yale maji? Tunayakolekti mahali, tunafunga mota, tunayapeleka mahali panapotakiwa kwa kupampu tu. Wataalamu wetu wa wizara zetu wamekuwa zile theory wamezisoma, hawataki kuziweka kwenye practice. Kwa hiyo nikuombe waziri, profesa, kakae na wataalamu wako, mainjinia wako wa maji. Na katika mainjinia ambao wamekuwa wakiperform ovyo katika nchi hii ni pamoja na mainjinia wa maji. Tangia enzi za Kamwere nilikupeleka pale, nafikiri labda utawabadilisha. Na miradi mingi ya maji haikamiliki. Katika assessment iliyofanywa na Wizara ya Fedha, miradi mingi ya maji haikukamilika, na kuna miradi ya maji hewa. Unakwenda unafungua, wanasema kuna mradi wa maji pale, ukifungua maji ni zero mle, ni upepo tu. Hata juzi ile walikuwa wametaka kunipitisha kwenye mradi wa maji pale Newala. Walichofanya wakachukua boza wakaanza kuyajaza kwenye tenki ili nisije nikajua. Nikawa nawaangalia tu, ila sikupita kule kwenye maji, wasifikiri sijui. Nchi hii wabongo hii wabongo wako kila mahali. Tulifikiri wako Dar es Salaam tu, mpaka Tunduma, mpaka Lumesule, mpaka wapi wapo. Kwa hiyo Wizara ya Maji, Profesa, mjipange vizuri katika miradi. Inatumia mabilioni mengi, lakini impact ya mradi wenyewe haupo. Lakini hata halmashauri zetu na wakuu wa wilaya mnavifahamu vyanzo vya maji katika maeneo yenu.
Haiwezekani mto ukao unapita hapa, kuna daraja linatokezea maji kule, halafu watu wa kule waanze kulalamika maji. Ni uzembe. Lakini hata waheshimiwa wabunge, tuna fedha ambazo huwa tunapewa za jimbo. Hizo sio zetu tu, ni za miradi midogo midogo katika maeneo yetu. Najua mtachukia, mtasema nimewachongea, lakini na mimi nilikuwa mbunge miaka 20, lazima siri hii niitoe hapa hapa hadharani. Wapo mnaopewa hela hizo za miradi kwa ajili ya jimbo, mnakaa nazo kimya. Sijasema wa hapa, lakini wapo wabunge ambao wanakaaga kimya. Sasa kama na ninyi mnasemaga kimya, basi kimya kile kikaishe. Mpaka sasa mmeshapata ngapi? Milioni 70 na ngapi? Semeni tu, msiogope. Basi ninyi usiseme, ngoja aseme wa huku. Kuna mbunge huku. Umeshapata hela ngapi wewe mbunge? Anasema wa fedha ameshapata milioni 56. Sasa ukijumlisha kila mwaka kama ni milioni za namna hiyo ni milioni ngapi?